Katika eneo la Mama Ngina Waterfront, mashabiki wa chama cha ODM walizungumza kwa hisia kali kuhusu mchango wa chama hicho wanapojitayarisha kwa maadhimisho ya miaka 20 ya ODM. Katika mahojiano ya ana kwa ana, wafuasi wa chama hicho walimkumbuka Raila Odinga kama kiongozi jasiri aliyejitolea kupigania demokrasia, haki za binadamu na maendeleo ya wanyonge.
Kwa jina yangu naitwa Elizabeth Akinyi kutoka Siaya. Hii kazi nimefanya for long. Wakati baba bado alikuwa uhai, tulikuwa nafanya, tunamtumia vitu zake, tunatengeneza, tunauza. Sasa kwa leo tunaona kama hii ndio ya mwisho ya kupata hii pesa yake. Bado sijaamini kama ametuacha, but itabidi tu tuchukue ni kama ametuacha, but bado sijaamini.
Najulikana kama Dhima Gawe Salim, nimetoka sehemu ya Tana River, Kinakomba location, Majengo Village. Nilimjua baba kwa sababu baba alikuwa ni mtetezi wa umma. Kama sio baba, mambo mengi hapa nchini yangeenda ndivyo sivyo. Kwa hivyo baba ukweli alikuwa ni mkombozi hapa nchini.
Wengi pia walielezea matumaini yao kwa Seneta Oburu Odinga, wakimuona kama mtu wa kuendeleza urithi wa kisiasa wa familia hiyo na kuimarisha ODM kwa vizazi vijavyo.
Kwa majina naitwa Simfros Wanjiku Mathu, natoka Mombasa, Buxton Point. Actually, with time I think yes, at the moment lazima tumuelewe kwa sababu ame lose his brother na alikuwa ni kama ngao yake, alikuwa ni protector wake. Kwa hivyo at the moment we don't have to rush things, but me, I am like 70 100%, 70% he will be okay.
Maadhimisho rasmi bado hayajaanza, lakini hali ya hamasa na shauku miongoni mwa wafuasi inaendelea kuongezeka huku wakisubiri sherehe hiyo ya kihistoria kwa chama.
Hivyo ndivyo mambo yamekuwa hapa hivi Mama Ngina Waterfront kwa hii event ya ODM at 20. Wanasema ni ODM at 20 inafanyika hapa Mombasa, si pengine ila ni hapa Mombasa, na mimi nimekuwa wenu Samuel Mutethia.